Mombasa kuna wengine ambao wanaelimishwa kuhusiana na haki. Nazungumzia ndugu zetu walemavu ambao katika siku hii ya leo watakuwa wanapata usaidizi na wanasheria na wale ambao wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa ulemavu nchini ili kuwaelimisha. Francis Mtalaki tufahamishe mengi kuhusiana na elimu hiyo inayotolewa kwa zaidi ya siku mbili.
Naam, Rashid, ni kwamba ni siku ya tatu ya warsha hii, warsha ambayo inalenga kuweza kutoa mafunzo kwa baadhi ya wale walemavu ambao labda wana haki zao na kwa upande fulani wamekuwa wakikandamizwa wakiwa kazini, wakiwa mitaani, wakiwa nyumbani, na ndiposa basi kuna baadhi ya mawakili pamoja na kile chama cha kinachohusiana na masuala ya walemavu. Niweze kumpata Bwana Shadrack Songa hapa karibu, alafu tuambie labda kwa hii leo mnalenga kutoa mafunzo ya aina gani hususan kwa walemavu?
Asante sana Bwana Mtalaki. Kwa siku zimepita saa 3 tumekuwa hapa katika uwanja huu wa Tononoka Grounds tukisaidia wananchi, hususan watu ambao wana ulemavu wa aina ile ya moja ama nyingine, ili waweze wakapata haki zao kisheria. Inaeleweka kwamba Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na kwa hivyo katika maisha ya binadamu katika wakati fulani mmoja ama mwingine atakuwa na ile inaitwa permanent ama temporal disability. Kwa hivyo katika hii temporal disability ni ile katika shughuli zako za kawaida unapata pengine ile disability ya pengine kupanda stairs ama vitu kama hivyo. Permanent disability inakuja wakati pengine umezaliwa na ulemavu fulani, ama katika utendakazi wako ukapata pengine jeraha ambalo pengine ukakatwa mkono ama ukakatwa mguu. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa kama wanasheria, watu wa sheria mtaani, na tukiongozwa na tume ama the National Council of Persons with Disability, ni tumekuja ili kupea watu wananchi hawa walemavu fursa ya kujua haki zao za kisheria. Kwa hivyo wale walioumia wakiwa pengine wanafanya kazi katika kampuni fulani, ni jinsi gani ama ni njia gani iko pale katika sheria ili wasaidie wao wapate pengine ile compensation ama haki yao kisheria.
Matatizo kama yapi mmekumbana nayo kwa siku tatu ambazo mmekuwa hapa?
Naam, of course kuna wale walemavu ambao kuja hapa imekuwa ni changamoto sana. Na ndiposa leo, siku hii ya leo tumepanga ili kujigawanisha katika vikundi tofauti ili tuelekee katika Nyali, Likoni na vitongoji vingine viduni, ili tuweze kufikia wale walemavu fulani ambao pengine kupitia pengine ulemavu wao wa mguu ama mwili wanashindwa kufika katika uwanja huu wa Tononoka Grounds hapa Mombasa. Kwa hivyo tumekuwa na changamoto kidogo, wale ambao wamekuwa kija hawajakuwa kija wengi sana. Ndiposa leo tukapanga kupitia of course uongozi wa the National Council of Persons with Disability. Tumepanga, tumeshauriana, tukaamua ya kwamba ili watu hawa waweze kufikiwa pengine na ujumbe ule ambao tumekuja nao ama msaada ambao tumewaletea, wacha basi sisi tukaelekea kwao kwa manyumba zao, kama wameshindwa kuja hapa, ili dakika ya mwisho wapate pengine ile nafuu ama service ile tunataka.
Mwisho kabisa, kuna swala la zile ada ambazo mawakili wanazolipisha. Wengi wanasema kwamba labda ni za juu zaidi na ndiposa labda wengi hawezi kumudu.
Ni ukweli ukizingatia pengine malipo ambayo mawakili wanaitisha, pengine ukianzia pengine na ile consultation fee, ukielekea pengine na ile pengine legal fees, pesa zile ni mingi sana ambazo watu walemavu wengi ambao ulemavu mara mingi huhusishwa pengine na umaskini. Kwa hivyo unapata walemavu wengi hawana uwezo wa kifedha kulipa mawakili ambao wako pale katika pengine Mombasa ama mahali pale popote. Kwa hivyo ndiposa sasa the National Council of Persons with Disability imetualika sisi kama wanasheria mtaani. Imealika the Office of the Ombudsman, imealika tume la FIDA, imealika na pengine the National Council of Legal Aid. Mashirika haya ni mashirika ambayo yanapeana legal services kwa bure ama kwa bwerere. Kwa hivyo tukiwa hapa, kwa uhakika watu walemavu wanapata kuongozwa katika pengine ushauri wa sheria na pengine kupeleka hata makaratasi yao kufailiwa pale kotini kwa bure bila wao kutoa hata shilingi hata moja.
Asante sana wakili Shadrack Wambui kwa hayo, na ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina, hususan katika masuala ya walemavu. Je, wamepata ufahamu kuhusiana na haki zao? Na je, endapo wanahitaji basi msaada, ni wapi watakuwa wakielekea ili kuweza kutafuta haki katika masuala ya sheria? Rashid.